Mara baada ya kurejea. Sasa tayari niko na mgeni ambaye tutakuwa naye siku ya leo kwenye Gospel Top 10, na mara zote tumekuwa na waimbaji. Wiki iliyopita tulipata nafasi pia ya kuwa na moja kati ya wahudumu madhabahuni, japokuwa sio mwimbaji. Ni nafasi ambayo tunakutengenezea kwenye Gospel Top 10 kukuletea kila aina ya watu ambao wanashiriki kuandaa kazi za muziki wa Injili. Yawezekana wakawa ni watayarishaji, yawezekana wakawa ni dancers, wanawezekana wakawa ni wapigaji wa ala za muziki au mtu yoyote ambaye anashiriki kwenye uandaji wa kazi za Injili kupitia uimbaji. Sasa mgeni wangu siku ya leo ni mtumishi wa Mungu Pendo Kihayile.
Ndio.
Hivi hili jina linatokea ni origin yake ni wapi Kihayile? Mimi nilipata shida sana kukariri.
Ulipataje shida kwanza?
Yaani Kihayile hii Kihai.
Msukuma.
Ah, ni Msukuma. Wow. Nikisikia Wasukuma huwa nakumbuka marafiki zangu ambao wanatokea kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ina watu fulani hivi ambao wanajiamini sana. Yaani Msukuma hata kama anakosea bado huwa anajiamini sana kwenye kile.
Kwa nini? Kwa nataka kusema Wasukuma ni wabishi.
No, kuna tofauti ya ubishi na kujiamini. Alafu kitu kingine ambacho ninawapendea Wasukuma ni watu ambao ni wepesi kujifunza. Yaani atakomana kile ambacho anakijua, hata kama ni cha uongo, ukimrekebisha atakubali kujirekebisha.
Yeah. Okay.
Mfano, ndo maana nahisi ni kitu ambacho kinasababishaga watu wengi wanahisi Wasukuma ni washamba. Unajua tukienda sehemu wawili, mmoja akawa Msukuma mwingine asiwe Msukuma.
Ehe.
Huyu mtu anayetokea eneo lingine anakuwa ni rahisi sana kujifanya bana, mimi hiki kitu nakijua.
Lakini Msukuma yeye kama ajui ajui.
Ajui, yani kama ajui atakwambia hajui ili aweze kueleweshwa ajue kile kitu ni nini.
Na atauliza.
Yes, na atauliza.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona ni tofauti kutoka kwa Wasukuma na makabila mengine.
Ni kweli. Umesahau kimoja, sio wachoyo.
Yes.
Unajua Usukuma ndio ilitoka ile ndo shida, yani hakuna shida, yani kila kitu yao na shida.
Na nikijaribu ku flashback nikiangalia watu ambao nimefahamiana nao Wasukuma wako hivyo. Wasukuma sio watu wachoyo.
Yeah.
Hata kama kitu ni awezekana akawa anajua ameshakipangia ni cha kwake mwenyewe, ni rahisi kushare na wewe.
Ukienda Usukumani kabisa, yani Usukumani, kwanza sheria ya kula chakula ni lazima mle nje.
Nje.
Mnatandika mkeka, mnaweka chakula, maana yake mtu yoyote anayepita barabarani anaruhusiwa kuja kujoin kula.
Okay. Mle. Sasa hapo mtoto hawezi akawa mchoyo. Kwa sababu mazingira ya nyumbani yamemtengeneza, anaona kabisa kila kitu kinafanyika kwa umoja, kwa ushirika.
Bwana.
Kwa hata akiwa nje ya nyumbani inakuwa hivyo. Shout out sana.
Tungeziendeleza mpaka saa hizi, hamna mtu angekuwa analala njaa. Hebu imagine pale kwako pale.
Unaweza,
Unaweka nje pale mkeka,
yes. Na sasa hivi huku mjini.
watu wangepita sana hiyo njia.
Na ikishagundulika kwa fulani kuna chakula kizuri bana, watu watakuwa wanapita hapo sana.
Mida ya chakula. Sana.
Hapa mjini mambo ni tofauti kabisa.
Anyway.
Yaani mjini inawezekana jirani yako akawa anaivisha huko na wewe unateseka tu na harufu.
Maisha yanabadilika.
Yes, kila kwa hiyo hata Msukuma akitoka kule akija huko anaendana na vyombo.
Inategemea na misingi yaliyotoka nayo kule.
Okay?
Yeah.
Kama kule hajakaa kimjini mjini na akija huku.
Unajua watu wana tunashawishika na mkumbo, yeah? Lakini kama mzazi alikufundisha kujitegemea, kujipambania, yani to be strong, popote pale unaweza ukaishi.
Yes. Unaishi tu.
Yeah. Lakini kama ulikotoka ulikuwa, lakini kidogo walisahau kukujenga kwenye kujitegemea, kwa ndo unakuta ukija mjini kwanza unajikataa, wao wanajikataa.
Yes.
Hata ukiuliza hata Kiswahili anabadilisha, anaanza kuongea kama Mzanzibari au mtu wa Dar, mtu wa Tanga hivyo.
Watu wa daa, yes.
Lakini mtu ambaye unajua nini unachokifanya and you are so proud of it. Msukuma msukuma tu.
Hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Yes, ulimuona Kiswahili chake kile kile.
Yes, yani amesoma, amekaa mjini muda wote lakini bado alibaki na ile ile lafuzi.
Habadilishi.
Kuna watu wengine bana akija da hata wiki mbili
That is ni balaa.
akirudi nyumbani kila mtu anajua huyu ametoka da.
Kila mtu anajua.
Kitu cha ajabu sana. Wasee, karibu sana kwenye Gospel Top 10. Jumamosi ya leo nimepata neema ya kuwa na mtumishi wa Mungu Pendo Kihayile, mmoja kati ya waimbaji wazuri sana wa muziki wa Injili hapa kwetu Tanzania. Anafanya vizuri na moja kati ya projekti zake za mwisho kabisa ni wimbo ambao unaitwa Yawe.
Ndio.
Utapata nafasi ya kutazama kidogo alafu tutaendelea na mengine. Lakini kwa sasa hivi Pendo, ikitokea Uko kanisani, umealikwa sehemu fulani, alafu mchungaji akakwambia no, usiende, huwa una respond vipi kwa mchungaji, na wale ambao walikuwa wamekualika una respond vipi kwao?
Labda nianze nyuma kidogo. Mimi mchungaji wangu ni baba, yani huwa simtreat kama mchungaji peke yake.
Okay.
Kwangu huwa ni baba, mlezi, yani kwangu huwa ni kila kitu, na mchungaji wangu anajua hilo.
Yes.
Yani anajua, namwambiaga wewe ni baba yangu. Yani uchungaji nikiweka pembeni, you are my dad.
Yes.
Kwa hiyo mzazi anapokuambia usiende, fanya hiki kwanza, msikilize.
Yeah.
Yani hata kama itakuuma kiasi gani, msikilize, kwa sababu baraka zetu ukiona tunatoka tunaenda, mzazi akishasema nimekubariki nenda, utaenda na baraka zote. Haina maana ukaenda sehemu wakati baba yako hana amani na ulichokifanya.
Hana amani na hilo eneo.
Hata Yesu, unajua kuna vitu vingine anaweza akakupunish wewe, akakupitisha kwenye kitu kigumu, yani ni lazima upite hapa. Wewe unakuwa hujui, lakini hivi kwa nini napitia haya hivi? Ina maana Mungu unioni, why this? Mimi nataka kwenda huku. Tena kwenye maisha yetu ya vijana, unakuta kijana anang'ang'ana kwenda huku, yeye kwa macho yake ya kawaida anaona labda huku ndo nitatoboa, wanasema vijana.
Ndo sahihi. Yes.
Mungu anamvuta, no, wewe kaa hapa, kaa hapa.
Yeah.
Usiposikiliza utaenda, utapata kila unachokitafuta kidogo sana kwa muda mfupi, lakini baadaye utakuja kustruggle sana kuipata ile neema ambayo Mungu alikukusudia.
Yes. Yeah.
Lakini ukipita hata kwenye zile hustling ambazo Mungu anakupitisha ili kukujenga fulani, kukuimarisha, ili baadaye uone matunda. Kwa hiyo hata kwenye haya mambo mengine ni kama hivyo. Yeah.
Okay, na wale waliokualika sasa unawaambiaje?
Roho Mtakatifu atanisaidia namna kualika, au naweza nikawaambia ukweli kanisani, kwa sababu pia mchungaji hawezi akakukataza kwenda mahali bila sababu.
Yes.
Let's say kanisani kuna labda kuna issue ya muhimu sana ambayo ni lazima uwepo. Unajua unapokuwa kama hivi Mungu amekuinua, umekuwa mtu fulani, kioo kinakutizama, ni faida pia hata kwa kanisa. Do you know that?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna program za kanisa, mchungaji kabisa anajua na fulani akiwepo itaongeza kitu fulani.
Yes.
Sasa kwa nini usiheshimu kile kitu ambacho babako amekwambia kwa ajili ya utukufu? Kwa sababu ndio ulikotoka. Imagine, ndio ulikotoka, yani hauna ujanja, ni lazima uheshimu.
Yes. Hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo inatajwa sana na watumishi wa Mungu, wachungaji. Bana, waimbaji wa nyimbo za Injili wanakulia kwenye makanisa haya haya, wanatumia, wachungaji wanasema wamekuwa kwa vyombo vya pale kanisani, ndivyo ambavyo wamevitumia mpaka wamepata majina, lakini ikifika point sasa ameshafahamika, anaalikwa kila weekend, anaona sasa na kanisani hamna.
Hawakai kwao.
Na wewe wakati unakuja umeniambia umepitia kanisani. Sasa mimi natamani uniambie huduma yako ina link vipi na kanisa lako, au nafasi yako ya huduma yako na nafasi ya kumtumikia Mungu pale ambapo amekuweka kwa maana ya kanisani, vina uhusiano gani, au unawezaje kuvifanya vyote viwili?
Kwanza mimi naheshimu sana ibada. Cha kwanza naheshimu sana ibada, tofauti na kuimba.
Okay?
Unajua tuna kuimba ni kuhubiri kupitia uimbaji.
Yeah.
Hawezi kuimba kitu kama bado hujakaa chini ukafundishwa na kukijua kile unachokiimba. Kwa hiyo mimi kanisa, ibada kwangu ni namba moja kwanza.
Exactly. Yeah.
Yaani sioni kama naweza nikafanya chochote bila kufundishwa kwanza. Kwa hiyo tuseme hiyo ni kama ni mwili, ni mimi na kuimba na kanisa ni mwili mmoja kwangu.
Yes.
Kwa hiyo ukiona kuna maintain, naweza kutunga wimbo, naweza kutunga message, mtu ukabarikiwa, maana yake imeanzia kwenye kufundishwa kwanza, ambako ni kanisani. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Yeah.
Waimbaji wengi wana namna yao ambao wanazungumza, wanasema mimi nikiwa natunga wimbo mara nyingi labda napataga chorus, alafu ndo haya maneno mengine anaenda kujazilishia. Mwingine anakuambia mimi huwa nakesha studio, nikiwa studio ndo napata maneno ya kuimba. Mwingine anasema mimi huwa nikifanya vitu vyangu naimba imba, kwa maneno yanakuja kule kule. Mwingine anasema mimi nilikuwa nasoma neno ikatokea Mungu amezungumza na mimi nikapata wimbo pale. Mwingine anakuambia nilikuwa bafuni. Yani kila mtu ana mazingira yake ya kutengeneza wimbo. Hebu mpendo share na sisi namna ambavyo nyimbo zako zinapatikana.
Mimi naweza nikasema niko tofauti kidogo kwa sababu sina formula ya inavyopatikana wimbo, na kwangu ugumu kwangu katika nyimbo, mimi siwezi kutunga wimbo.
Okay.
Yaani eti nikae sasa eti sasa hivi nikitoka hapa Jimmy, nikitoka hapa naenda kutunga wimbo.
Yes.
Sijawahi weza. Yaani hata mtu aniambie nitungie wimbo, naambia kutunga siwezi.
Okay. Yes.
Mimi Mungu amenipa neema, kwangu naichukulia ni neema. Huwa ninapata, yani ninaweza nikapata the full message. Yani kaja, let's say nimelala, naweza kabisa nikaa nimelala.
Okay.
Nikiangalia wimbo wa Nimechaguliwa, huo wimbo wote nimepata, nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala ikaja the message, lakini wakati nimelala I was not serious sleeping.
Yes.
Nakumbuka nilikuwa kwenye maandalizi ya event ya My Covenant. Nilikuwa kwenye wakati fulani kuandaa ibada, nahitaji pesa, unakuta nilikuwa kwenye kipindi fulani hivi, yani hard, very very tight.
Yes, yes. Yeah.
Yani unalala lakini unasema Mungu nisaidie, yani how can I win this?
Yeah.
Nisaidie. Ikaja hiyo, ilikuja melody, ilikuja message, yani hivyo hivyo nimechaguliwa like that.
Mimi nitaka kuuliza. Yani nilikuwa naelekea kuuliza.
Ikaja hivyo. Kwa hiyo nilichofanya, niliamka nikachukua simu yangu nikarecord ili nikiamka nisije nikasahau.
Yes. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, yeah.
Lakini si kwamba nyimbo zangu zote zinakuja kwa staili hiyo, hapana.
Zinakuja kwa njia hiyo. Okay.
Nyingine unaweza kukuta niko kanisani nimefundishwa neno, yani unakuta hiyo neno inakaa hapa, hiyo neno inakupa melody.
Okay.
Nafanya. Yes, yani sijawahi kusema sijui nilikuwa bafuni nikapata wimbo, sijui kwa kweli mimi hiyo neema, that's why nimesema mwanzo, yani mimi kanisa kwangu ni msaada wangu mkubwa sana, kwa sababu nikifundishwa neno ikikaa najikuta napata message na huwa zinakuja automatically for sure.
Ametenda tena, moja kati ya nyimbo zako umemshirikisha Daniel.
Ndio.
Ule wimbo wakati unaanza, mimi wakati nausikiliza mara ya kwanza nilipata niliwaza sana. Ule wimbo ni kama umesimama kanisani, unaanza kusalimia kanisa, alafu unaelezea kanisa kile ambacho kimetokea.
Yes. Yes. Yes.
Yani idea was very very great idea. Yani najiuliza uliwaza nini? Yani umefika pale Bwana Yesu asifiwe, shalom shalom, alafu ndo ukaanza kupeleka ujumbe. Uliwaza nini mpaka ukaja na kitu kama kile? Alafu ukaja kukipeleka kwenye live. Yani at least basi ingekuwa ni kanisani ungeweza kuona ni mtu ameenda mbele alafu anashuhudia alafu mambo mengine yanatokea. Lakini umekuja kukiweka yani in a way ambayo maneno yanakupa tafsiri, unavuta picha ya kile mtu ambacho anakifanya.
Yeah.
How was it?
Mimi nyimbo zinakuja, lakini nakumbuka nilikuwa kwenye kipindi cha shukrani, moyo wangu ulikuwa na shukrani.
Okay.
Na siku, yani unajua kuna wakati tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kila wakati.
Yeah.
So huwezi kila siku kuwa unasimama kushukuru Mungu. Huwezi ukawa unasimama kushukuru Mungu. Nikasema sasa yani nitamshukuruje Mungu? How can I? Hivyo hivyo, ila hii sikumbuki hata nilikuwa wapi. Ila nilijikuta tu imekuja hivyo.
Okay.
Lakini ilitokana na natamani niwe na kitu ambacho muda wote nitamshukuru Mungu kwenye maisha yangu. Ndio ikaja Shalom Shalom.
Kaja shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, yani kwa hiyo kila kitu ninachofanya kwangu ni ametenda. Yani hata kama sio yote, lakini haya haya tu mnaoniona nayo yanatosha kumshukuru Mungu.
Yes. Yeah.
Yeah.
Mtazamaji, tunatamani tupate nafasi ya kwenda kutazama kidogo kati ya kile ambacho amekifanya mtumishi wa Mungu Pendo Kihaile. Wimbo unaitwa Yawe. Tutakwenda kutazama Yawe, alafu nikirudi hapa nitakuja kumalizia kile ambacho tunatamani kukisikia kutoka kwake na pengine kile ambacho na yeye anatamani kushare na wewe ambaye unamtazama sasa hivi. Ayo PhD atakwenda kutupeleka kwenye Yawe, alafu tukirudi tutamaliza na mtumishi wa Mungu Pendo Kihaile.
Amen.